Mimi nataka niwaeleze hivi. Hii Kenya, nilisema pale mwanzo ya kwamba hatutaongea juu ya mambo ya ufisadi. Tutafanya yale ambayo yanatakikana ifanywe ndio ufisadi ikome katika taifa letu la Kenya. Watu walifikiri ni mchezo, wengine wakafikiria ni mzaha. Tulikuwa na cartels, tulikuwa na brokers, tulikuwa na wakora ambao walituhangaisha kwa mambo ya fertilizer. Wale wakora wote tuliwasafirisha, wengine walituuzia mawe ati ni fertilizer, walikipata. Tukawa na cartels wa mambo ya sukari, watu wa jeuri. Hawa cartels wa sukari tuliwasafirisha, tuliwakomesha. Leo sukari, sekta ya sukari iko sawa. Tukawa na cartels ya mambo ya kahawa. Hawa cartels ya kahawa tulishughulika na wao. Leo wakulima wa kahawa wanalipwa 120, 130, 140 shillings, ile walikuwa wanalipwa shilingi 50, kwa sababu cartels tumewakomesha. Hawa cartels ya mambo ya mafuta watakipata, hawawezi kuhepa, kwa sababu haiwezekani katika taifa letu la Kenya watu waone tuko na shida ya Middle East, wanajaribu kuja kukoroga shida ingine hapa Kenya. So I must say for the record, this is the administration that is going to deal firmly, decisively, and conclusively with all cartels. We finished the cartels in the fertilizer sector. We finished the cartels in the sugar sector. We finished the cartels in the coffee sector. We will deal with the cartels in the oil sector. And that is as clear as it should be. And we are going to be decisive, we are going to be firm, so that we can have accountability in Kenya. Kwa hivyo, wacha nisiseme kuzidi hapo. Tuko na mgeni wetu wa heshima ambaye atakuja aseme, alafu atuongoze kwa mambo ya harambee. Nataka sasa nimkaribishe kiongozi wa baraza la mawaziri ambaye ni mgeni wetu leo katika kijiji yetu hii, Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Tumpigie makofi jameni.
Nanu dosha rasa nana. Kaya narasa. Nanu dosha rasa nana. Kaya.